Mbegu. Sasa mbegu tutakazozizungumzia leo ni mbegu zile za nafaka nzima. Mche wake umekaa kama majani. Na mbegu hizo ni kama mbegu za mtama, ngano, mahindi ya njano, mahindi meupe, uwele. Na Tanzania tumebarikiwa kwamba katika hizo mbegu tunalo zao letu la asili kabisa ambalo hilo halijaja na meli. Yaani ni zao letu, ni utajiri wetu kwa asili kabisa, hakuna mgeni alikuja nayo. Mtama mwekundu, kitu kizuri sana, cha ajabu sana. Ni kwa sababu tu hatujui thamani ya mtama mwekundu, lakini ni kitu kizuri ajabu. Uwele, ulezi, mazao yetu ya msingi, nafaka nzima. Katika ulimwengu wa bustani ya Eden, ulimwengu ambao ulikuwa hauna magonjwa, ulikuwa hauna kifo, lakini ulikuwa hauna moto. Mtama, ngano, uwele, ulezi. Kuna vitu vingi vimeongezeka sasa hivi shahiri. Kwa mfano, historia inatuambia kwamba mahindi yalikuja na meli. Mahindi ni zao ambalo lilikuja Portuguese, Wareno katika karne ile ya 15 ndipo walipokuja huku, walikuja na mahindi. Karne ya 16 katika nchi ya Tanzania ndio ikawa sasa inalimwa mahali mahali, na sasa hivi ni zao karibu kila mahali tunakula mahindi, tunatumia kwa namna nyingi. Lakini mtama, uwele, ulezi, mazao yetu kabisa ya msingi. Sasa hivi ninapozungumza hivyo, ninajiuliza, hivi Mtanzania anatumia kweli ulezi? Kila kaya ya Mtanzania ulezi, mtama mwekundu, uwele anautumia kwa kitu gani? Lakini basi leo ninatamani tutazame ili tuweze kuidadavua hii mbegu, ili mwisho wa somo ya leo tuithamini hii mbegu, huenda yumkini na sisi tuanze kufikiria kuitumia katika ulimwengu usio na moto. Hii mbegu ya nafaka ina sehemu kubwa tatu. Sehemu hii ya kwanza ni jacket. Hii koti lake la nje. Hii ni ganda la nje. Kazi yake kubwa ni kuulinda ile mbegu. Inailinda, inaitunza, inaihifadhi. Sasa inaihifadhi ya nini sasa? Inaificha ili isidhurike na mwanga wa jua. Maana jua likizidi sana inakuwa ni shida. Kwa inaificha ile mbegu, kile kilichoko ndani inakihifadhi dhidi ya mwanga wa jua. Lakini pia inakihifadhi dhidi ya unyevu unyevu na maji maji. Inakihifadhi ubora wake. Inakihifadhi dhidi ya maradhi. Mbegu nazo huwa zinapata maradhi. Kwa hili koti, ganda hili la nje linahifadhi ile mbegu dhidi ya maradhi. Unaweza ukaokota kambegu fulani ukaona kama kameshoia shoia, kamechoka choka, kamefanyaje, lakini unashangaa ukikaweka ardhini kanaota. Ni kwamba lile koti lilijaribu sana, lilijaribu kuweka ulinzi, kulinda kile kinachoota, huenda hata ili kisikauke sana au kisisinyae.
Unajua tunapokoboa, hii ndio tunaita makapi, tunaita pumba. Lile koti unavyoliona vile limehifadhi virutubishi, limehifadhi vitamini, madini, protini. Kuna kemikali fulani wanaziita antioxidant. Hizi ni kemikali zimamoto, ziko ndani ya ule mmea, na hizo kemikali zina manufaa kwa mbegu ile na pia zina manufaa kwetu. Hili jacket pia limeshikilia na kiini, yani liko intact, na hicho kiini ndicho kilichobeba vinasaba vya huo mmea. Kwa hilo jacket limeshikilia vizuri sana hicho kiini. Virutubishi vinavyopatikana katika nafaka ile nzima ni kwamba lile limfuko, lijacket, limakapi lile, sio makapi tu, lina manyuzinyuzi mazuri, manyuzinyuzi ya maana sana katika afya zetu. Fiber. Ziko fiber kadhaa kadhaa, lakini leo sitazizungumzia, ninataka kuzitaja tu. Ninatamani kutaja vitamins ambazo ziko zimefunikwa na lile jacket. B's, B1, hiyo ni thiamine, riboflavin, niacin. Kuna B5, kuna B6, kuna folate, kuna vitamin E. Yaani hili ni jacket lakini limeficha, na huo upande wa juu limeficha, lakini ukifungua upande wa ndani imeanza kuficha hivyo virutubishi hapo ndani, imeficha hizo vitamini na madini. Ina madini ya zinc, ina madini ya chuma, ina madini ya magnesium, manganese, phosphorus, potassium. Ina madini kemkem, calcium. Yaani usione nafaka ukasema tu ile mbegu. Iangalie uone ukarimu wa Bwana, kwamba sio mbegu tu peke yake, lakini alifanya vile kwa makusudi. Lile koti limeficha protini mle ndani. Lile koti limeficha, wanaziita phytochemicals. Yaani hizi ni kemikali mimea na ziko pale muhimu, ni compounds za maana sana kwa ule mmea, na mwanadamu anapoitumia ni za maana sana. Sehemu ya pili inayofuatia, ukiamua kulivua lile koti, unakutana na sehemu ambayo ndiyo ghala, endosperm. Ni ghala la huu mmea. Ile store kazi yake ni kuhifadhi chakula. Kama ukiiweka ile mbegu ardhini, itakapomea, basi cha kwanza kitakachokula ili iweze kushtuka, iweze kuchipuka, iweze kutoka kutoka huko iliko kwenye koti, itakula kile chakula. Kwa lile ni ghala. Inahifadhi chakula kile kwa mfumo wa wanga, ka protini kadogo, lakini ile mainly ile ni wanga. Ile ni sehemu ya kati. Sehemu ya ndani ni kiini. Katika mahindi napenda kutumia zaidi kile cha mahindi kwa sababu kinaonekana wazi na kiko kikubwa. Kale kanjano kama hindi, kale ambako ndiko kanagongwa, kale ambako ndiko panya anakula, akishika namna hii anaanzia hapo. Kile kiini ambacho ndicho kinachoota. Yaani huwezi kuamini kale kanjano kama hindi, hako ndiko majani, hako ndiko shina, hako ndiko mzizi wa ile hindi. Kale ndiko kastata kit. Ni kama kakapito kako kwamba unataka kupata punje 200, kastata kit ndio haka. Haka ndiko kastata kit kako. Kile kiini Imesheheni virutubishi kuliko eneo lingine lolote, pamoja na vitamini zilizoko mle ndani na madini na protini, pamoja na kemikali zimamoto mle ndani, pamoja na kemikali mimea zilizoko mle ndani. Kina vimafuta muhimu sana vinavyoitwa lipids na sterols, fatty acids, vi aina fulani vya mafuta nyeti ambavyo vina kazi. Ningekuwa nina lugha au nina uwezo wa kuingia katika kichwa chako saa hizi, ningekueleza umuhimu wa kiini cha nafaka. Mwanadamu ana seli nyingi mwilini, seli za ubongo, seli za moyo, hata yai la mwanamke ni mbegu, ni yai, ni seli. Mbegu ya mwanaume ni seli, seli za misuli, seli za macho, seli za nywele, na zote hizo zimetokea kwenye yai moja kutoka kwa mama na mbegu moja kutoka kwa mwanaume, vikaunganika vikatengeneza kazygote. Hako kazygote sasa ndiko kakaleta vurugu. Unajua vurugu? Gawanyika, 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 seli za ubongo, seli za moyo, seli za mapafu, seli za maini, seli za misuli, seli za nini, mpaka kamtu hako kakaenda. Na watafiti basi wametafuta tafuta, wanasema kwa mtu mzima hizo seli za mwanadamu zinafika kama seli 75 trillion mpaka 100 trillion hizo seli. Lakini hizo seli, kila seli, naomba nikwambie hivi, nimekwambia leo ningekuwa na uwezo wa kuongea kilugha chako unachoelewa, ndicho kilugha ambacho ningetumia. Kila seli ina ukuta wake, cell membrane. Na hiyo cell membrane ni ya sumaku, ina umeme, inaongozwa na mfumo maalum ambao unaruhusu vitu viingie ndani na inaruhusu uchafu utoke nje. Huo ukuta ndio unaoruhusu virutubishi vinaingia ndani ya kiwanda. Kila seli ni kiwanda. Seli ya macho ni kiwanda, seli ya moyo ni kiwanda, seli ya mapafu ni kiwanda. Kwa ili virutubishi viingie ni lazima vitembee kupitia milangoni. Milango iko kwenye ukuta. Kwa vinapopita kwenye mlango namna hii, vikipita namna hii, ni kwa sababu vimeruhusiwa na umeme na sumaku vinavyoviongoza ile seli. Rafiki yangu, ninachosema ni hivi, ule ukuta phospholipid bilayer unatengenezwa na kiini cha mbegu. Kiini cha mbegu. Seli zako za macho, za mapafu, kiini cha mbegu. Hiki kiini cha mbegu kikiwepo, ina maana virutubishi vingine vyote unavyokula vitafanya kazi kwenye misuli, kwenye moyo, vitafanya kazi kwenye mapafu, kwenye maini, kwenye ubongo, vitafanya kazi kila mahali. Kama vitaruhusu virutubishi viingie ndani kwa sababu ya kiini, ina maana usipokuwa na hiki kiini, kutakuwa kuna shida katika kuruhusu virutubishi viingie ndani na uchafu utoke nje. Huo ndio mwanzo wa magonjwa ya uchakavu. Uchakavu maana yake ni kwamba mwili haupati kile inachotaka. Kwa nini? Huenda milango imefungwa. Hasa unapokoboa, ukiondoa lile jaketi la juu, na hilo ndilo limekamatana kabisa na kiini, ukiliondoa tu namna hii, ujue ile pumba imeenda nacho. Na ndiyo maana lile pumba ukimpatia kuku anakutagia mayai, ukimpatia ng'ombe anakupatia maziwa, ukimpatia farasi anakaa vizuri. Alafu wewe unakula nini? Kwa hiyo pumba zote zimeenda na kiini, na zikienda na kiini na pumba imebeba hivyo vitamini na madini, ina maana virutubishi, madini, vitamini, viprotini, Vyote vimeenda. Vilipids na vile visterols, vile vinavyotengeneza ule ukuta wa seli navyo vimeenda. Nafaka nzima ina faida kemkem. Licha ya virutubishi, inapunguza uwezekano wa wewe kupata magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, inapunguza mioto, ma inflammation tofauti tofauti ndani ya mwili. Inapunguza uwezekano wa wewe kupata baadhi ya saratani. Lakini nafaka nzima kwa ubongo, kile kiini kikiingia ndani ya ubongo, basi ubongo unafanya kazi za kiakili. Wakati mwingine tunaweza tukalaumiana. Hivi wewe hujanielewa? Wewe hunisikii? Wewe mbona unafanya fanya mambo kienyeji kienyeji? Yaani unajua, tulizana tu, angalia anachokula. Kama anakula chakula kilichokobolewa, usimlaumu. Ubongo chakula chake ni kile kiini cha nafaka na virutubishi vilivyoko kwenye kiini cha nafaka. Hasa kama hali hakuelewi, ndiyo maana ubongo una njaa. Tafakari na ufahamu viko kwenye ubongo. Na huyu mtu hali chakula cha ubongo ni kama gari ya petroli inayowekwa diesel. Unavyoona ikikwama kwama ni sawa na huyu mtu ambaye unafikiri anakuelewa lakini hajakuelewa, anatenda yake. Sio kosa lake. Unapika nini nyumbani? Kuna vyakula vingi sana vya nafaka nzima. Unaweza ukapika ugali, uji, mkate, unaweza ukatengeneza chapati, unaweza ukatengeneza vitu vingi sana. Lakini unakumbuka masuke wanafunzi waliokula? Walichuma mabichi wakala ngano mbichi. Tulipewa nafaka bila moto. Tusiendekeze sana tukajifanya mayai sana. Lazima tupike, lazima tukoboe, lazima. Anayeumia ni sisi. Wanafunzi walichuma masuke wakaanza kula. Na nafasi ikitokea hapa tutaonyesha. Lakini kuna watu ambao hawawezi kutumia nafaka nzima. Kuna watu ambao kwa mfano kama ile protini iliyoko kwenye nafaka gluten, kuna watu wako sensitive, wana allergy, hawawezi kutumia hiyo. Kuna tatizo la celiac. Kuna watu wana matatizo kwenye matumbo. Kuna watu ambao wana irritable bowel syndrome, hawawezi kutumia. Kwa hiyo sio watu wote wanaoweza kutumia. Vyakula vya nafaka nzima ndivyo ambavyo ingebidi wote na watoto wetu mashuleni tutumie, majumbani na mahotelini tutumie. Ukienda kwenye marestaurant na mahali kote ukutane na ngararum, ukutane na nyoyo, ukutane na kibulu, ukutane na nkokoro. Mtanzania utakuwa mtu wa ajabu usipojivunia chakula chako. Wengi tumelelewa na hivyo. Tumesoma tukinywa uji wa dona, mahindi ya kuchoma, ya kuchemsha, na hata nkokoro tumekula shuleni. Na tukafanikiwa kufanya vizuri. Hatukuwa na tuition. Hatukuchochewa na kutia miguu ndani ya maji ndio tusome. Hatukuwa na hizo division 5. Hatukuwa navyo. Hasa huku kukoboa, tutafuteni namna nzuri za kukausha, za kutoa sumukuvu, ili mradi tule vyakula kama Mungu alivyokusudia kutupatia. Kwa sababu Mungu aliona ni vema atupatie hivyo. Nafaka iliyokobolewa sembe, mtu akiwa anaharisha anaambiwa chemsha makande yaliyokobolewa ule. Kula wali mkavu, kula mkate mkavu. Ina maana pia yanasababisha constipation, ni balaa. Lakini hii yanaleta kiriba tumbo, ni sababu ya magonjwa mengi, magonjwa ya moyo. Hii ni sababu ya magonjwa mengi ya kisukari, Kobolewa ni balaa. Inapunguza nguvu ya ufanisi wa ubongo, inapunguza na nguvu za kiume. Hivi nimesema? Yaani tunatafuta nguvu kwa waganga wa kienyeji, lakini hujarogwa. Unakula nini? Watoto wako wanakula nini shuleni? Mashuleni kwetu tunawapa nini watoto? Kama nguvu za kiubongo zinatokana na nafaka nzima. Hasa ngoja nikupe bomu. Sina mpango huo. Lakini ikiwa una miaka 35 kwenda juu na umekaa unakula wanga uliokobolewa na kitoweo cha nyama, ni balaa. Sina mpango wa kuchanganya. Na maana ya kusema somo litaendelea.
Ili usikose video zinazofuata, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha kusubscribe, kile kitufe chekundu hapo chini, weka na alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa ya kila video mpya ambayo nitakuwa naweka hapa. Tunajifunza vitu vingi sana vya afya, vitu vya kijamii, ili tuweze kujenga maisha yetu yaweze kuwa bora kabisa. Wako Dr. Nature, asante.